Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ilianza kujengwa.
Haijaharibiwa, kwa hiyo inaendelea kujengwa.
Walipokuwa wanajenga, si kitu cha kwanza lazima design na barabara. Hamkufanya, kwa hiyo nyinyi ndio mmeharibu skimu.
Hapana,
Mimi kwa mfano sasa hivi nataka nikatize katikati hapa nione mashamba vizuri. Wapi napita? Na nyinyi ndio wataalamu.
Hiyo zile
Ni kwamba hizo milioni 11 nilizokuwa nasema ni kufanya layout ya shamba
Hizo ni za aina project ya kwanza, designing ya kwanza.
hiyo.
Kwa nini haikuwa na barabara?
Inazo.
Na kama ilikuwa na barabara kwa nini hazikujengwa? Ndio swali langu liko hapo.
Barabara mheshimiwa zipo.
Na kama hazikujengwa kwa sababu ya uhaba wa pesa, sasa hivi ziko wapi ambazo pesa ikipatikana zitajengwa? Kwa hiyo nakubali sasa.
Kwa mantiki hiyo sahihi.
Kwa design ina maana
Tatizo na wewe unaanza kuwa mbishi. Tunajua hapa tumepaacha kwa ajili ya kuja kupitisha barabara. Sasa hivi kwa mfano kama tungekuja leo hii, tumekuja na grader, nataka lianze kuchonga barabara, lingechonga wapi? Lipite kwenye mpunga wa watu. Mawili makubwa ya hii skimu ni nini? Mimi sijaona mpaka sasa. Niambie. Kwa mujibu wa ripoti yako.
mafanikio makuu. Ni kwamba mafanikio ni kwamba zamani kipindi hicho kabla ya skimu kwamba inaitwa skimu ya kwamba hatujaanza kujenga, ina maana wakulima walikuwa wanatumia maji ya mvua, uzalishaji ulikuwa poa.
Walikuwa wanazalisha tani ngapi? Maana mimi nataka niangalie kama kweli kuna mafanikio. Walikuwa wanazalisha tani ngapi kwa ujumla na sasa hivi mnazalisha tani ngapi kwa ujumla?
Kipindi hicho sasa, kwa sababu shamba kipindi hicho lilikuwa limo kama hekta 200,000, lakini sasa kwa sababu ya
Wewe si una kumbukumbu, kwa nini kipi? Wewe sisi tunataka takwimu ulizo nazo wewe. Kwamba kabla ya skimu eneo lililokuwa linalimwa labda lilikuwa ni hekta kadhaa na jumla walikuwa wanazalisha tani kadhaa. Sasa hivi baada ya skimu kujengwa sasa tunazalisha tani kadhaa. Ile tunaweza tukaimeasure, mtu yoyote aliye anaweza kumeasure ile difference na tukaona hapa tayari kweli kuna mafanikio. Hii nyingine umeikariri tu, hii ya kusema sijui ilikuwa tani 2.1 sasa hivi tani 5.2. Hii mimi nataka in terms of volume. Mamia. Na siku zote huko unalipwa mshahara au unafanya kila kitu, wewe ndio kazi yako ya kila siku. Kwa nini takwimu zisiwepo?
Takwimu ambazo
Mimi nataka za kwako wewe ulizo nazo kama mtaalamu msimamizi, ziko wapi? Tuambie.
Mheshimiwa Waziri ndio hizo hizo, kwa maana kwamba hizo tani 2.1
Ziko wapi? Mimi sijazisikia. Kwa hiyo eneo lote mlikuwa mnapata tani 2 tu.
kwa eka.
Mimi nimezungumzia mlikuwa mnapata production total ilikuwa ni kiasi gani? Tani ngapi?
Ndio naomba nitoe maelezo kidogo.
Wala sihitaji maelezo, mimi nahitaji figure tu.
Labda nipige mahesabu. Na
Tunachukua ile tani
Wala hatuchukui tani. Sikiliza, hayo yote ya kudanganya, ya kupika. Mimi nataka practically, realistically, mlikuwa mnavuna tani ngapi?
Na hii inaonyesha kweli wewe huu unafuatilia wakulima wako.
Achana na hizi average.
Hizo figures yani ungekuwa ziko kichwani. Kama hazipo kichwani, maswali mengi Mheshimiwa Waziri anajiuliza kwamba wewe pengine ni maafisa kilimo wa Tunduma mjini
Na nina wasiwasi itakuwa yuko Tunduma. Maanake kama uko kwenye skimu wewe unajua, mimi najijua. Kwa mfano mimi najua shamba langu au eneo fulani tulikuwa tunapata magunia 100 labda ya mahindi au magunia 100 ya nini? Ya kahawa, au tulikuwa tunapata tani 10. Sasa hivi toka wakati huo baada ya skimu hii kuja, sasa hivi mavuno yetu yamefikia tani kadhaa. Maanake mimi sijaja kupima hiyo unayoisema hii ya tani 2 kuja kwenda tani 5. Sawa, nataka nipime sasa kama inchi manufaa yanayopatikana kutokana na hii skimu. Sasa hapo napimaje? Wala huwezi kuniambia nianze kuzidisha. Kwa sababu hiyo ni average. Hiyo si ni average.
Ndio mkuu.
Sasa realistically ni ngapi?
Sema sasa kwa eka kipindi hicho wanapolima.
Achana na kwa eka. Mimi nimekuuliza production ya eneo lote hili ilikuwa ni kiasi gani? Sijui mnanielewa, sijui wote kama mnanielewa. Kwa sababu si lazima tuwe na takwimu kabla ya skimu.
Kwani afisa kilimo kwa nini asione?
Tulikuwa tunavuna kiasi gani?
Afisa kilimo tunaye hapa. Tupe data hizo.
Kabla ya skimu mlikuwa mnavuna kiasi gani?
Hao ndio wanaokula mishahara ya bure.
Kwa kweli takwimu kama hiyo hatuwezi kuitoa.
Haya.
Ni kwa wazi kwa hapa nani kwa skimu peke yake hatuna.
Ni asili. Sasa mnajuaje kama skimu ina faida kama hamwezi kuwa na takwimu? Yaani unataka kuniambia skimu hatu? Mimi nilikotoka huko kote najua. Kwa mfano Kapunga tumekuta wanazalisha tani ngapi?
Kapunga.
Tani 20,000 ngapi? 22. Tani 22,000. Najua. Yaani figure zote hizo nimetoka juzi kwa kutembelea skimu za huko.
Huku 15,000.
Zote nazijua. Madibira kule najua.
Mwaka jana ilikuwa 15,000.
Tani.
Sasa kabla yeye anauliza kabla mlikuwa
Kabla.
Kabla huku hata kuvuna, mote mlikuwa mlimwi.
Sawa.
Kwa sababu anazungumzia kitu ambacho hakikuwepo kabisa.
Kabla mlikuwa mnavuna ngapi
mlikuwa mnalima eneo gani?
Huku hata 5,000, tani 5,000 hamna huku.
Kwanza ngoja
Hazikulimwa.
za makisio?
Yaani ukweli kabisa tuko wazi. Sababu bonde hili halikulimwa yote.
Sasa unasikia nyewe wataalamu, nyinyi ndio wenye matatizo.
Hata 5,000 haipo.
Na ndio maana nimekuambia kwamba hata hii skimu haifanyi kazi kwa sababu ya nyinyi. Kwa sababu mngekuwa mmetoa proper guidelines na mkazisimamia, hakuna ambaye angekiuka. Hakuna ambaye anaweza kubishana na serikali. Hapa tungeona kabisa hapa panategemewa kujenga nini? Barabara. Tatizo hatujajenga barabara kwa sababu tumekosa nini? Fedha. Lakini leo unaniambia mmekosa hela za kujenga barabara, hata barabara haionekani itakapopita. Tukileta hela hapo mtaanza mgogoro wa kurumbana na wananchi wenyewe wenye mashamba. Huyu anasema kwa nini mmepita kwangu? Mtaleta mgogoro wakati kwenye designing ya kwanza mlikuwa mmeweka hiyo. Hivyo vyote mngekuwa mmesha specify, mmeonyesha pale kwenye ardhi. Kama vifaa havipo, si unaweka tu nani? Si unatafuta tu kimtu unachongelea hapa, weka kingine pale, hapa barabara inapita. Kwani hiyo nayo ni gharama? Mbona miombo iko kibao mle, si unakata tu? Yaani tatizo hatutaki kujiongeza, tunataka kutumia nguvu. Yaani unajua tunahitaji vifaa vya nini? Ndio maana hata Karume alitushinda akili. Kwa sababu yeye alisema mnataka maendeleo, anasema unajua paka tuchore mchoro, akasema haya nyosha kamba hapa, anza kujenga, kuchimba. Na majengo yapo, si ndio nyumba zilizo nyingi Zanzibar? Na ndio watu wanaishi. Lakini si walinyosha tu kamba. Sisi kujiongeza tu hata hayo yanatushinda. Sasa mkuu, mimi nawauliza, skimu hii kabla hamjachukua kuwa ni skimu, mlikuwa mnazalisha kiasi gani? Haya, labda nikuulize kitaalamu, mchango wake kwenye pato la taifa ulikuwa ni kiasi gani? Ili tuchote hela zingine tuje tuite. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kama huna hizo facts, maana yake unaongea kitu ambacho hukijui. Kwa sababu lazima uongee kwa facts na utuconvince kwa figures. Umeelewa?
Ndio.
Sasa labda niseme mwenyekiti, mimi kwanza nawapongeza nyinyi wananchi, mmeitikia wito.
Ndio.
Sisi kama serikali ndio hatujatoa maelekezo ya kutosha.
Ndio.
Nyinyi madam kama mlikuwa mlima eneo lote, sasa hivi mnalima lote, mmefanya vizuri sana, hongera sana. Wasikiliza wataalamu na kupata ushauri, mwachane na ule ubishi ubishi ule. Sawa? Mpokee utaalamu na muwe wavumilivu kuzingatia yale ambayo mnaelekezwa. Mkifanya hivyo tutafikia kwenye mafanikio mazuri. Tatu naotaka kusema. Tunaelewana?
Ndio.
La tatu naotaka kufanya nini? Kusema lazima muwe na utaratibu mzuri wa matumizi ya maji. Muwe na utaratibu mzuri wa matumizi ya maji. Na kama maji yanakuwa ni kipindi ambapo yanakuwa ni haba, mnaweka utaratibu huku yanakuja labda siku mbili, pande mwingine yanaenda siku mbili, na lazima muheshimu katiba ya makubaliano. Yule ambaye hakuheshimu katiba ya makubaliano, huyo hastahili kulima kwa sababu sio mwanachama tena. Wanachama wanakubaliana masharti ya kulima, wanakubaliana masharti ya matumizi ya maji, na wanakubaliana kwamba kila mmoja atawazingatia. Kwa hiyo hayo lazima myaweke. Sawa sawa. Na lakini pia lazima mtenge fungu la kutosha la kuweza kukarabati hii skimu. Sio kwamba kila mwaka tutakuwa tunawaletea hela nyingi au tutakuwa tunawatengea nyinyi. Sisi tulishajenga, tulishawekeza hapo. Tunachosubiri sisi tule mavuno yale tuliyowekeza, zile hela zirudi. Ili tukiona sasa umekula vizuri, ndio hata mtoto akikuletea hela ya sabuni, hela ya kula, ya ununue na chakula na nini na nini, unasema huyu mtoto kumbe ningemsomesha zaidi angeniletea zaidi, si ndio? Unamuongeza tena kumsomesha. Sasa nyinyi hatujavuna. Kwa hiyo tunataka mfanye vizuri zaidi, muimarishe, na sisi tutakuwa na uwezo wa kuwasupport vizuri. Na serikali katika mkoa wa Songwe chini ya mkuu wetu wa mkoa. Hii ndio skimu ya mfano, si ndio? Sidhani kama tuna nyingine ya mfano. Hii kubwa, hii ndio ya mfano, hii ndio kubwa. Na sisi tunapo viongozi wengi wakija, tunataka tuje tuwalete huku wajifunze namna ya kulima, wajifunze namna ya kusimamia skimu, wajifunze namna ya mafanikio makubwa. Kwa hiyo hii itatusaidia sana. Umeelewana? Na nyinyi wataalamu mwache kukaa ofisini. Naelewa kuna changamoto za usafiri, lakini ofisi yenu si iko wapi? Ni pale?
Ndio.
Kwa hapo ipo kilomita kama 12.
Si iko pale juu au wamerudi Tunduma?
Haya wanakaa 12.
Kwa hiyo mje, wewe ofisi yako, yani hata pale, hata kama umekosa, wewe ofisi yako ni hapa. Kukicha unakuja hapo, unaongea na wananchi, unawahamasisha, unawapa, yani mnapanga hata ratiba kwa wiki, muda gani mnatakiwa kufanya nini. Lazima ufanye hayo. Na takwimu zako wewe, kila kitu kiko hapa. Kwa mfano hapa nikikuuliza daftari ya wakulima unalo?
Wa hii skimu? Mimi nakuuliza wewe, unalo?
Kuna mtu mwingine anaweza kujibu au?
Afisa kilimo
Wewe ni nani?
ni mhandisi.
Mhandisi wa huu mradi. Haya, afisa kilimo wa hapa yuko.
Yuko hapo.
Haya, daftari la wakulima unalo?
Nalo.
Liko wapi?
Yuko ofisini.
Kwa tukipita pale utanionyesha.
Ndio, yuko kwa katibu wa skimu. Kuna orodha ya wakulima wote, labda sijui daftari namna.
Kwa katibu wa skimu usiachana na haya, huyo si sio mtumishi. Kwani ni mtumishi? Mimi nakuuliza wewe ambaye ndio mwakilishi wa serikali, unalo? Kopi anayo katibu wa skimu, wewe ya kwako.
Labda sijalielewa kwamba ni daftari namna gani, lakini orodha ile ya wakulima tunayo kwamba huyu ana ekari kiasi kadhaa na jinsi wanavyolima, huyu analima kiasi kadhaa.
Na namba zao za simu
Wengine wana namba za simu, wengine hawana.
na uwezo wanavyozalisha
Wanavyozalisha na tunajua.
imo kwenye.
Hii tumeiweka tu kwenye nani, kwenye
Mimi nauliza hilo daftari wewe unalo. Na maana yake tukitoka pale si tutapita sasa hivi? Si tutapita DC. Kwa hiyo unaenda kunionyesha. Yaani wewe mkweli.
uzalishaji kwa ujumla wake.
Daftari
Lipo hamna?
Orodha ya wakulima ninayo.
unayo ambayo inaonyesha mkulima huyu analima eneo lenye ukubwa hivi na anazalisha kiasi fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe utaenda kunionyesha.
Kwamba anazalisha kiasi fulani, wanatofautiana kulingana na eneo. Kuna wengine wanazalisha.
Lakini si kila mtu ameonyesha mule anavyozalisha au huna?
Ndio. Ndio.
Yaani uwe mkweli.
Daftari lipo. Daftari lipo. Daftari lipo.
Kwa hiyo mkuu.